ألف مليون تكاثر عدهم، إن الصليب بأرضنا يتبختر، فالحرب دائرة على الإسلام يا قومي، فهل منكم أبي يثأر؟ يا ألف مليون تكاثر عدهم، إن الصليب بأرضنا يتبختر، فالحرب دائرة على الإسلام يا قومي، فهل منكم أبي يثأر؟ إنا سئمنا من إدانة منكر، إنا مللنا من لسان يزأر، يتقاسم الأعداء أوطاني على مرأى الورى وكأننا لا نشعر. أين النظام العالمي ألا ترى شعبا يباد وبالقذائف يثأر؟ أين العدالة أم شعار يحتوي سفك الدماء وبالإدانة يستر؟ ما دام أن الشعب شعب مسلم، لا حل إلا قولهم نستنكر. يا أمتي والقلب يعصره الأسى، إن الجراح بكل شبر تسعر، والله لن يحمي ربا أوطاننا إلا الجهاد.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mada yetu ya leo katika khutba yetu ya Ijumaa ni mada muhimu sana kwangu na kwa kila msikilizaji. Mada yenyewe nazungumza kuhusu at-takfiru. At-takfiru au masailu takfiri, masala ya kukufurisha. Haya nataka kuzungumza kwa misingi ya Qur'ani tukufu na misingi ya ahadithi zilizoswihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na maneno ya wanavyoni wa kitarehe wenye kutegemewa katika kulipeleka gurudumu hili la dawa mbele. Naweza kusema kwa ufupi kuwa ni mada ya kimsingi nitakaoizungumza kimisingi. Masailu takfir, masala yanayohusiana na kukufurisha. Sasa mimi ni jukumu la kuiangazia hii mada kwa bahthi niliyoifanya. Kwa hivyo mimi ni mkati wa kutafsiri tu, kuwaonyesha watu hatari ya jambo kama hili, bali Uislamu umezungumza nini kuhusu masala ya takfir, na sana inalenga Waislamu kwa jumla, dunia nzima umuman, Kenya hususan, Mombasa target, Nairobi, Tanzania kwa jumla, mkoa wa Mwanza ukihusika, kwa sababu ndipo wenye vijana ambao wako mbali na manhaji kama hii. Kwa hivyo nazungumza kiusomi, nazungumza kimisingi ya dalili, na tatizo lolote litakalotokea kwenye mada hii ya leo ya takfir, nitachegesha sikio kumwangalia nani atanirekebisha kwa misingi ya dalili, kuniondosha mimi kwenye hizi dalili ili mbaki kwenye dalili zake. Ni lazima mambo yawekwe wazi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Atakfiru, kukufurisha. Wanavyoni wa lugha wametafsiri atakfiru satru shay'i, ni kusitiri kitu. Usiku umesifiwa kwa ukafiri, umeitwa usiku alkafir, alleilu umeitwa alkafiru. Kwa nini huu usiku ukaitwa alkafiru? Lisatrihi alashkhasa, kwa sababu ya kusitiri kwake watu. Azurau ni wakulima. Katika Qur'ani wameitwa alkuffar, kazar'in a'jaba alkuffara nabatuhu. Sasa hapa alkuffar wanavyoni wa tafsiri wakawaita azurra, na azurau ni wakulima. Kwa nini wakulima wakaitwa alkuffar? Lisatrihi albadhra fil ardhi, kwa kule kusitiri kwao mbegu ardhini. Ndicho kilima cha atakfiru walivyozungumza wanavyoni wa lugha. Tena wakasema walaisa dhalika bismin lahuma, hili la wakulima kuitwa alkufar na usiku alleilu kuitwa alkafir sio kuwa ni majina yake ya kiasili, ni wanavyoni wa lugha wakatafsiri hivyo. Arraghibu asema wa a'dhamu lkufri juhudu lwahdaniya, ukafiri ambao ni mkubwa ni kule kupinga umoja wa Mungu, awi sharia, ama kupinga sharia, awi nubuwa, ama kupinga unabii. Huu ndio ukafiri mkubwa sana. Watakfiru almuradu bihi, atakfiru kukufurisha, makusudio yake alhukmu bilkufri ala taifa, ni kutoa hukumu ya ukafiri kwa kikundi cha watu, au ala shakhsin muslimin, au kutoa hukumu ya ukafiri kwa mtu ambaye ni Muislamu, irtakaba shay'an min al-umuri, ambaye amepanda sehemu katika mambo, yuhtamalu, ambao jambo hilo alilolipanda huweza kuchukuliwa annahu kufran, kwamba hilo jambo alilolipanda ni ukafiri, au annahu duna dhalika, ama ni chini ya ukafiri. Pulika vizuri. Ama takfir kukufurisha, fa innahu la yajuzu, haifai, an yuhkama ala muslimin, kuhukumiwa muislamu kuwa ni kafiri, au taifatin, ama kuhukumiwa kundi la watu kwamba kuwa ni makafiri, au taifa bilkufri, kuhukumu kwa ukafiri, wariddati, na kuwahukumu kuwa wameritadi, an dini lislam, kuritadi kutoka katika dini ya Uislamu, illa man qama bihi sababu min asbabi ridda, isipokuwa yule ambaye kumesimama kwake sababu katika sababu za kuritadi, wanaqidhi min nawaqidhi lislam, na chenye kutangua katika yale mambo ambayo yanatangua Uislamu, walaysa lahu udhrun yu'dharu bihi, akawa hana udhuru yoyote ambao aweza kupewa. Lakini mwisho akwambia wala ya'rifu hadha illa ahli lilmi, hawajui illa ahla lilmi, haya hawayajui isipokuwa wenye elimu. Wenye elimu ndio ambao waweza kushika zile dhawabit wakaweza kutoa hukumu ya ukafiri wa mtu na kutokuwa kafiri. Kwa hivyo fatakfiru laysa bil amri alhayyin, kukufurisha si jambo lepesi. Sikizeni sana vijana, kukufurisha si jambo lepesi, bal huwa amrun khatirun jidda, jambo la kukufurisha ni jambo la hatari sana. Wala yatawallahu, hawezi kutukua jukumu la kukufurisha, illa man indahu ahliyatun ilmiya, isipokuwa yule ambaye una Una uwenyewe wa elimu. Ahaliyatun ilmia ni mtu ambaye ni msomi, ni mtu ambaye ni mwanachuoni. Baada ya kuwa ni mtu ambaye ni mwanachuoni, wa indahu taqwallahi, akawa una na taqwallahi, ucha Mungu. Wa indahu insafun, akawa na insaf. Kuwa na insafu ni kwa kuwa zikipatikana dhawabiti za kuweza kukufurisha, hata kama mbabake, hata kama mamake, hata kama ndugu yake, hata kama dadake, hata kama familia yake, atakufurisha tu maadamu kumepatikana dhawabiti za kisharia. Sawa? Hii ndio kitu kinachoitwa insaf. Si maana ya kuwa wakando akipata dhabiti ya kufri ukatoa hukumu ya kukufurisha kwa kaseti na kwa makaratasi. Alo wako ambaye ni murtadi au njasusi ambaye naye ukammezea hukuntolea hukumu kama hii, hii haiitwi kwamba kuwa ni insaf. Sitaki kwenda kwa kina hapo kwa sababu nifikie kwenye lengo la khutba kwa leo. Wa adlun, na mtu awe muadilifu, ule mwenye kutoa hukumu fulani nkafiri, kundi fulani nkafiri, awe una uadilifu, kwa kuwa akipata dhawabitu za kisharia atatoa hukumu ya kufur kwa kumwinga Mungu na mtume, si kuangalia ujamaa wala kumwangalia mtu mwingine yote. Wa wasatia, awe ni mtu ambaye ana wasati. Wasati si mtu ghulu. Ghulu ni wale watu wakwenda nno katika mambo, wakwenda nno katika mambo, hawana wasati taratibu. Na wasatia ni katika sifa za ummat alislam, hususan ummata Muhammad. Takupa mfano. Uwasatia kama mfano, usitoe mpaka ukaitwa mbadhirifu, usizuie mpaka ukaitwa bakhili. Kwa hivyo wabtaghi baina dhalika sabila, uwe na msimamo wa kati na kati. Hiyo ndio inaitwa wasatia fi hadha dini, katika dini hii. Amma idha turikatil umuru fawdha, wanazuoni wasema ama haya mambo yakiachwa fawdha, ni mambo mfujo, mambo hamasa, fujo. Waswara hadha albabu maftuhan, ukawa hu mlango wa kukufurisha ukawa umefunguliwa. Likulli man habba wa dabba min kulli man yaqra'u, kwa kila mwenye kuchangamka na kwenda katika kila analolisoma. Wayatahajja fil kutubi, na kufuata tu analoliona katika kitabu. Falmujtamau yakunu fi amrin marij, mujtamaa society itakuwa katika mchanganyiko, utakuwa kwenye iltibas, watu hatakuwa na matatizo kama wakati tulionao. Matatizo yamekuwa mengi. Kwa nini? Kwa sababu hukumu zilizotoka wametolewa watu wengi kuwa makafiri, na ni watu ambao wako katika Uislamu, na hukumu hizo zilitolewa na vijana. Mutaisikia fatwa yangu ya mwisho baada ya hii khutba inshallah, lakini pulika vizuri sana. Wala haula wala quwwata illa billah. Itlaqul hukmi bilkufri, kutoa hukumu ya ukafiri ala almuayyani lahu, kwa kumuayini mtu. Kana mathalan kusema Bahero ni kafiri, wanavyoni wasema lahu tabaatun, haya mambo, hili jambo lina mambo ya kufuatia. Si umeniayin fulani ni kafiri, sasa kuna mambo ambayo yafuatia vile wewe kumlenga fulani kuwa ni kafiri. Wa atharun khatirun, pana na athari hatari sana. Idha kana hadha alhukmi bighairi dhawabit, hukmu hii ikiwa haina dhawabit. Bahero ni kafiri mfano, tukiangalia dhawabitu za kisheria katika sheria ya dini yetu, hakuna dhabiti hata moja la mimi kuwa kafiri. Ndio hapo huwa hatari. Hatari yake nini? Tulia. Fayambaghi dhabtu lmasala, inapasa kuyadhabiti haya masala bima yattafiqu ma aqwali ahli lilmi, kwa mambo ambayo yanaafikiana na maneno ya wasomi. Qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika hilo asema hivi: idha tabayyana dhalika, likibainika hilo, fa'lam, jua kijana, anna masaila takfiri, kwamba masala ya kukufurisha, watafsiki, na kufasikisha, fulani kafiri, fulani ni fasik, hiya min masaili lahkami, haya ni katika masala ya hukumu za kisheria, allati yataallaqu biha alwa'du, masala ambayo yamefungamana na ahadi za Mungu, walwaidu, zimefungamana na onyo za Mungu, fi dari lakhirati, katika nyumba ya akhira. Vile masala kumwambia mtu kafiri yamefungamana na hayo.
Wayataallaqu biha almuwalatu, haya mambo hufungamana na muwalatu. Muwalatu ni kuungana ama kupenda, walmuadatu na kufanya uadui, walqatlu na kuua, walismatu ama kuhifadhi damu, wa ghairu dhalika na mengineyo, fi dunia, katika dunia. Haya yako katika Majmuu lfatawa juzu ya 12 safha 468. Sheikh Abdul Latif bin Abdurrahman ibn Hassan asema haya. Sasa mathalan ukisema Bahero ni kafiri, sawa, itakuwa kuna onyo, kuna mambo fulani ya kidunia yashapingika kwangu, itakuwa damu yangu lazima isihifadhiwe wakati wote, imwagwe damu. Tumefahamiana, isma ikosekane. Kuna muadat. Muadat ni watu kufanya ile albara, uadui. Umeona, haya ni mambo yanapangika wewe ukitoa hukumu ya ukafiri kwa mtu, na haya hayajulikani kwa sababu viongozi walioshika harakati ya vijana ni viongozi masafihi. Sasa hayataenda haya mambo isipokuwa kisafihi. Sheikh Abdul Latif bin Abdurrahman bin Hassan asema, wa amma in kana almukaffiru, ama akiwa yule mwenye kukufurisha, li ahadin, kumkufurisha yoyote, min hadhihi lumma, katika umma huu, yastanidu fi takfirihi, akategemea katika kukufurisha kwake, ila nassin, akategemea nasi katika Qur'ani, wa burhanin, akategemea na huja, min kitabillahi, katika kitabu cha Mungu, wa sunnati nabiyihi, na katika sunna ya mtume wake, wa qad raa, na akawa ameona, kufran bawahan, ukafiri wa wazi, kashirki billahi, kama mtu kumshirikisha Mungu, wa ibadati ma siwahu, na kumwabudu asiyekuwa Mungu. Falmukaffiru, mwenye kukufurisha, bihadha, kwa sababu hizi, musibun, atakuwa amepata, amefanya sawa, maajurun, tena atapewa na thawabu, muti'un lillahi wa rasuli, tena atakuwa amefanya utiifu wa kumtii Mungu na mtume wake. Sawa hapo jamani, si mambo yako wazi? Twende mbele. Watakfiru bitarki hadhihi lusul, kukufurisha kwa kuacha misingi hii, min a'dhami da'aimi dini, ambao ni katika misingi mikubwa ya dini hii. Sasa ukikufurisha kwa sababu, wallahi na thawabu utazipata. Mambo yako wazi. Hawakufunguliwa vijana kwa sababu viongozi wa vijana ni masafihi. Ale tulozungumza katika khutba, ambao usafihi ni moja katika alama za kiyama. Twaib. Wa amma man atlaqa lisanahu, ama mwenye kuutoa ulimi wake, mwenye kuutoa ulimi wake, limujarradi adawatin, kwa mujarradi wa uadui tu. Mimi ni adui na fulani na nimeambiwa na viongozi wangu fanyeni uadui na mtu fulani, au hawa, ama kwa hawa za nafsi, hawa zangu za nafsi, nampenda huyu, simpendi huyu, au limukhalafati lmadhhabi, ama kwa kukhtalifiana madhehebu. Fahadha min alkhatai lbayin, haya ni katika makosa ya lowazi, mtu kumkufurisha mtu kwa hawa zake za nafsi, kumkufurisha mtu bisababi lmadhhabi, kwa sababu madhehebu tunayo sisi na pana tarehe yake, kumkufurisha mtu kwa sababu ya uadui tu, fulani ameteta na fulani, nataka na wote watete na fulani. Ujue ya kwamba kutoa hukumu ya ukafiri ni makosa yaliyo wazi. Haya yako katika Alfatawa Najidia juzu ya 3 safha 335. Sheikh Abdul Latif bin Abdurrahman bin Hassan kisha akaendelea tena kwenye nakala zake kwa kusema, watajasuru ala takfiri, kujasiri mtu kumkufurisha mtu, au tafsiki, ama kumfasikisha mtu, fulani nkafiri, fulani mfasiki, fulani ni mnafiki, watadhlili, na kumfanya fulani ni mpotofu mpotevu, la yasughu, haifai, illa liman raa kufran bawaha, isipokuwa kwa alona ukafiri ulowazi, indahu fihi min Allahi burhan, yeye mwenye kutoa hukumu hiyo ana kwa huja hiyo kutoka kwa Mungu, tena ana huja zilizokuwa za sawa. Nkijana gani hivi sasa una huja za kuweza kujitosha nazo ya kuweza kujasiri pa kutoa hukumu ya ukafiri? Ni hawa za nafsi, ni mukhalafa, ni hamasa zile ambazo tunaziita hamasa zisizokuwa na mpango, zilizoharibu mambo mengi, tukatoa hukumu ya watu wengi kuwa makafiri.
Sikilizeni Qur'ani na musikilize maneno ya wanavyuoni waheshimiwa walivyozungumza katika masala yote ya kidini. Usifikiri hii dini hufuatwa kiholela tu. Hii ni dini ya misingi iliyokuja kutoka Rabbu samawati wal ard. Wa amma alladhina yukaffiruna bima duna shirki min adh-dhunub, wale wanaokufurisha watu kwa mambo ambayo ni chini ya ushirikina katika madhambi. Mtu amefanya madhambi chini ya ushirikina, kasarikati, kama mtu kuiba, wazina, kama mtu kuzini, wa shurbil khamri, kama mtu kunywa pombe. Fahum inda ahli sunna, watu hawa mbele ya watu wa sunna, dhalalun mubtadia, watu hawa wapotevu, tena ni watu wa bid'a. Watu wa bid'a usione watu wa matari, tuna watu wa zefe. Kumbe watu wa bid'a wapotevu wanaingia pia katika wale watu ambao ni wanaharakati wanaoona wataka mapinduzi ya Kiislamu kwa bendera ya Kiislamu, kumbe wapotevu, kumbe watu wa bid'a hao, kwa mujibu wa hizi fatwa. Meseji ifike na wenye kufikisha wawaambie viongozi wao wamakinike mausiku wa manane, watafute rududi za kisheria kwa kuweza kuiangusha hii bahthi. Lakini tutapiga faili funga kwenye mwisho mwisho wa khutba. Haya yako katika Alfatawa Najidia juzu ya 3 safha 336. Sheikhul Islam rahimahullahu ta'ala asema, fa inna nusus alwaidi, hakika nasi za waid, onyo zile, allati fil kitabi wa sunna, ambazo ziko kwenye Qur'ani na hadithi, wa nusus al-ummati, na nasi za umma, bitakfiri, za kukufurisha, watafsiki, na kufasikisha, fulani fasik, wa nahwi dhalika, na mfano wa hayo, la yastalzimu mujibuha, hailazimishi yule mwenye kuwajibisha ukafiri wa mtu, fasiki wa mtu, unafiki wa mtu, fi haqi almuayyani, katika haki ya yule alibainishwa fulani ni nafiki kafir, illa idha wujidati shurutu, isipokuwa yapatikane masharti ya fulani kuwa kafiri, wantafaat almawani'u, na vizuizi vikosekane. Kwa hivyo vikikosekana vizuizi, masharti yakikamilika, basi hapo husimama la ukafiri wa fulani. Akikosekana hayo, hatari iko wapi? Tutamwata Mtume atatuambia hatari iko wapi kwa mtu alosema fulani ni kafiri, fulani ni fasik, fulani ni nafiki, akawa hana dhawabit, hana shurut, walam tantafi almawani. Tayib, yako katika Majmuu al-Fatawa juzu ya 10 safha 372. Sheikhul Islam rahimahullahu ta'ala asema kwa kutahadharisha kumkufurisha Muislamu katika masala ambao watu wanatofautiana. Mimi na fulani twatofautiana kwenye masala fulani, ukainuka wewe bikulli sarahatin ukaniwasha kwa ukafiri. Sikiliza Ibn Taymiyyah asemaje: wala yajuzu takfiru lmuslimi, haifai kumkufurisha Muislamu bidhambin faalahu, kwa dhambi alizozifanya, wala bikhata'in akhtaa bihi fihi, ama kosa alilolitenda, kalmasaili allati tanazaa fiha ahlul qibla, kama yale masala ambao watu wa kibla, sisi tumeelekea kibla, yale masala ambao tumekhtalifiana, hufai kutoa hukumu ya kufru bila dhawabit. Yametajwa kwenye Adwaun katika fatawa za Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Sheikh Fauzan akanyakua rai kama hii, juzu ya kwanza safha 373. Aendelea Sheikh Abdullah bin Muhammad bin Abdul Wahhab asema kwa kubainisha hatari ya maneno kwenye masala haya kukufurisha, asemaje? Wa biljumlati, na kwa jumla, fayajibu ala man nasaha nafsahu, ni wajibu kwa mwenye kuinasihi nafsi yake, alla yatakallama fi hadhihi almas'alati, asizungumze katika haya masala, illa biilmin wa burhanin min Allah, isipokuwa azungumze kwa elimu na huja zitokazo kwa Mungu. Waliyahdhara, awe na hadhari, min ikhraji rajulin min alislami, ya kuntoa mtu katika Uislamu, au idkhalihi fihi, ama kuntia mtu katika Uislamu. Fa inna dhalika min a'dhami umuri din, hayo ni katika mambo makubwa ya dini ambayo yanatakiwa ahlul ilmi wakae chini waangalie mambo kama haya. Ad-Duraru Sania juzu ya 8 safha 97. Ash-Shawkani rahimahullah asema kwa kutahadharisha hatari ya mtu kufanya haraka kumkufurisha mtu, i'lam, jua, anna alhukma ala arrajuli almuslim, Kumhukumu mwanamume Muislamu bikhurujihi min dini lislam, kutoka kwake katika dini ya Uislamu, wa dukhulihi, na kuingia kwake, fil kufri, kuingia katika ukafiri. La yambaghi limuslimin yu'minu billahi wal yawmil akhir, haifai kwa Muislamu anayemwamini Mwenyezi Mungu na kuamini siku ya mwisho, an yuqdima alaihi, kuchangulia yeye kwa jambo kama hili, illa biburhanin au dhahi min shamsin nahar, isipokuwa kwa huja zilizo wazi kuliko mwangaza huwa mtana, awe na huja wazi kabisa. Fa innahu, hakika, kad thabata fil ahadithi sahiha, imethubutu katika hadithi sahihi almarwiyati min tariqi jamaati min as-sahaba, zilizopokewa na kundi na barabara ya makundi ya masahaba, anna man qala li akhihi ya kafirun, mwenye kusema kumwambia ndugu yake ya kafir, wewe ni kafiri, faqad baa biha ahaduhuma, lau kafiri litarudi kwa mmoja wao, ima litarudi kwa yule alomuita mwenzake kafiri, ama hu aloitwa kafiri atakuwa kafiri kweli, lakini kwa dhawabit, mambo ya kielimu. Mbele ya safari haya yametajwa kwenye As-Sailul Jarrar juzu ya 4 safha 578, kitabu Darul Fikri ya cha Beiruti, Alhadith rawahu al-Bukhari, rakam ya hadithi 5753, Sahihu Muslim rakam ya hadithi 60. Wakati ya taaliki kwa kusema fatakfiru amrun khatirun, kukufurisha ni jambo la hatari. Wayarjiu ila man qalahu, ukafiri huweza kurudi kwa alosema. Kwa nini? Kwa kuwa Mtume asema hivi, idha qala ar-rajulu li akhihi ya kafiru, mtu akimwambia mwenzako e kafiri we, faqad baa bihi ahaduhuma, ukafiri utarudi kwa mmoja wake. Hadithi ameipokea Bukhari, rakam ya tabi nyingine, namba ya hadithi 6103, hadithi ya Abi Huraira, na Muslim rakam 63 min hadithi Abdullah bin Umar bilafdhin, temko la Muslim linasema hivi: ayuma mri'in qala li akhihi, mtu yoyote alomwambia ndugu yake ya kafiru, ewe kafiri, faqad baa biha ahaduhuma, ukafiri lazima urudi kwa mmoja wake. Utarudi vipi kwa mmoja wake? In kana kama qala, ikiwa kama alivyosema, mathalan Bahero ni kafiri, ikawa huyu alosema Bahero ni kafiri kama alivyosema, akichunguza amepata dhawabiti za mimi kuwa kafiri, amepata dhawabiti za mimi kuwa mnafiki, amepata dhawabiti za mimi kuwa ni fasik, basi itapita kuwa mimi kweli ni kafiri ama. Umeona mambo kwa mipango yake. Wa illa, kama nikijipima sina dhawabiti hizo mimi, rajaat alaihi, ule ukafiri urudi kwa nani? Hurudi kwake. Hapa mwanachuoni kwa sikitiko asema wala haula wala quwata illa billah. Fahuwa, hu mtu mwenye kumkufurisha mtu, yukaffiru nafsahu, huikufurisha mwenyewe, wayufasiku nafsahu, huifanya fasiki mwenyewe, wayubadiu nafsahu, huifanya jitu la bid'a mwenyewe, min haithu la yadri, kwa namna ambavyo hajui. Vijana wangapi hawajui wametuita sisi ni makafiri na wao ndio kuffar, waliyadhu billahi min dhalik. Wametuita sisi makafiri na wao ni makafiri. Nazungumza katika Ijumaa hili leo, angalia tarehe gani ya Ijumaa mimi nimesema hivyo. Vijana wangapi la yadrun, hawajui, wametoa mafatwa kwa kuambiwa na makafiri wenzao, wakufurisheni watu fulani, wakatukufurisha, hali ya kuwa wale masafihi wao ni makafiri na wao vijana pia ni makafiri. Liannahu, kwa sababu, kwa nini awe kafiri? Atlaqa hadhihi lumura, ametoa mambo haya ya kukufurisha watu, ala man la yastahikuha, kwa mtu ambaye hastahiki. Farajaa ilaihi kalamahu, maneno yakarudi kwake. Sasa mimi nimesema hawa waloniita mimi kafiri wao ni makafiri, waloniita mimi fasik wao ni mafasik, waloniita mimi wanafik wao ni wanafiki, wao na viongozi wao. Tumefahamiana? Kwa nini nimetegemea hoja hii? Sikusema mimi. Mtume asema mwenye kumuita mwenzake kafiri akawa hana dhawabiti za kisharia, ukafiri hurudi kwa nani? Na nimejipima sina dhawabiti za mimi kuwa kafiri kabisa. Kwa nini? Kwa sababu niliyataka hayo kwa wengi kwa kipindi cha miaka 3 nyuma. Njooni munionyeshe ukafiri wangu, Njooni munaonyeshe ufasiki wangu. Hakuchopoka yoyote kwa sababu hawakuwa na huja. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Kufru umerudi kwao biidhnillahi alkarim. Tayib, lau anna alinsana, lau mwanadamu yatasawaru, aweza kusawirisha mambo hadha, mambo kama haya, la aqala lisanahu, angechia akilini ulimi wake nchafu muovu. Falam yatakallam illa an basira, asingezungumza isipokuwa kwa ujuzi. Usinene kitu isipokuwa kwa ujuzi, seme kwa hamasa za kutoka katika mizani. Wa ilmin, angenena kwa elimu. Wa hasbi ma yaktadhihi almaqam, na mambo ambao yaafikiana na kisimamo chenyewe. Ha mambo yaafikiana fulani kwa kafiri. Alhamdulillah, mwangapi hutembea, si katika vijana wote, katika baadhi ya vijana na ni makafiri. Ni wangapi hutembea, si wote katika vijana, katika baadhi ya vijana ni mafasik, ni wanafik, ni mubtadia, ni dhalal, wapotevu. Nendeni kakaeni chini na amiri wenu, kesha nzima fanyeni itikafu, muangalie haya maneno yako katika dini ambayo yako katika dini. Sisi tuetafuta janna, kumbe sisi wenyewe makafiri. Sisi tuetafuta pepo, sisi wenyewe kumbe ni nani? Makafiri, kufar. Kwa nini? Wametoa hukumu ya ukafiri bila dhawabiti za kisharia, wakava hutembea kwa uso mvijana wa harakati watu wa peponi, kumbe mvijana wa harakati, uso wa harakati, wa huwa biidhnillahi min ashabi nar liannahum kuffar min haythu annahum kafaru man la yastahiqu alkufr duna dhawabiti shar'iyya. Pelekeni ichunguzwe hii bahthi kwenye msomi munayemtaka, lakini katika baadhi ya vijana walotukufurisha, wallahi makafiri wao. Katika vijana wa Kenya hii, Mombasa hii, Nairobi, baadhi ya vijana wa Nairobi, baadhi ya vijana wa Tanzania kwa mikoa yote, wa ahusu bidhikri mkoa wa Mwanza. Kila alotoa hukumu ya kuwa fulani ni kafiri, yeye kafiri kulingamana na hii fatwa, na wao wanawasomi wawapandishe mimbar warudie hizi. Na hapa pia wanaonisikiliza wasomi wakae chini wanaambia, do ustadhi, sivyo, hii hapa nitamwachia yeye anirudie Ijumaa itakokuja, asema Ijumaa iliyopita nilifanya makosa. Walhaqu, kifungu cha mwisho, haki. Sikiliza msimamo wa Ahlus Sunna wal Jamaa. Walhaqu anna ahla sunna, watu wa sunna, nyinyi watu wa haraka si watu wa sunna, mujahidina katika kila pahala wote watu wa sunna wal jamaa. Hujasikia kitarehe mujahid ambaye ni mtu wa bid'a, mtu wa dhikiri? Hujasikia? Kama ambavyo hujasikia wewe, umesikia kuwa kuna mtu wa bid'a hata mmoja uko gerezani mpaka sasa? Afungiwe kwa jambo gani? Na Waamerika na Waisraeli wapenda usufi, ndipo wakawa hawafanyi lolote. Manake Waamerika wa Mayahudi wanajua kwamba watu wa dhikiri, watu wa maulidi, watu wa zamuni hawa hawatukei kwa jambo lolote, hawatusumbui, hawatakuwa hukesha usiku na ngoma zao, basi waacheni tu, basi wao ngoma zefe. Ndipo wakaweza kufanya zefe ndani ya Washington. Hivi Waamerika wale wapumbavu wajua kwamba hapa hatuna lolote, hatuna kero kwa hawa, kisha kuva hata wakikoroma kana minachi kwa dhikiri, hatuna, havana fikra ya jihadi hawa. Lakini hebu ndo hawa wanaoitwa Wahabism au Alwahabia, mbona wako jela? Lakini mimi nitakwambia kuwa na mwingine yote ambaye si itikadi ya Ahlu Sunna wal Jamaa, ukimuona uko jela, uko jela kwa sababu amenlawitu kijana. Cheni maneno yenu, wafikiri mimi huogopa kunena? Si kwamba kwa hawafungwi, hufungwa pia jela. Lakini je, hufungwa kwa jambo gani? Hufungwa una namba faili ya kulawiti vijana. Kwa hivyo jela hii wasisawazishe na jela ya watu ambao wametoka kwa ikhlasi kwenda kulipigania jina la Mwenyezi Mungu. Nakwambia nyinyi vijana, kuweni na nidhamu moja ya hali ya juu. Watu ikiwa watawanyamazia, mimi siwanyamazii. Si leo nimesema alonena mimi ni kafiri wa nchi yetu na jirani, hana dhawabiti za kisheria, nasema kwa mimbari hii yeye ni kafiri. Hata kama ni mtoto ndugu yangu uko hapa Kenya Bakarani, nasema yeye ni kafir fasik. Kwa nini? Amekufurisha duna fawasi. Kwa nini wanavyoni wengine kunyamaza? Lakini watoto wana harakati, wana hamasa. Nani? Mimi sina hamasa? Kila mmoja ana hamasa. Kwa hivyo ikiwa ulitoa fatwa ya ukafiri huna dhawabit, wewe ni kafiri. Mafhum? Iko wazi.
Angalia msimamo wa Ahlu Sunna wal Jamaa. Msimamo wa Ahlu Sunna wal Jamaa wanasema hivi, la yatawaqafuna fi takfiri almuayyan. Huu ndio somo. Nyinyi mwasoma wapi nyinyi? Au hizi harakati zenyu kwa misingi ya vitabu gani? Vitabu vya kihuni? Vitabu vya kikora? Lakini kama vitabu vya dini ya Kiislamu mulifunguliwa zamani, zikarithiwa na hao maamiri wenu mafasiki, masafihi, lakini wakakubali kuwa wasomi kwa kutangamana na wanavyoni, wallahi harakati zingekuweko mbali sana. Lakini yuko mujrim mufsid ambaye amesambaratisha umoja wa mabarobaro. Huyu ndiye mkorofi. Dini ingeweko mbali, haraka zingeweko mbali, lakini mmoja tu wa Mombasa hii ambaye hukufurisha watu, hankufurishi ndugu yake ambaye ni akbaru jasusi kwenye Kenya hii. Hajakufurishwa kwa kanda, hajakufurishwa kwa pamphlet yoyote. Hiyo ndio uadilifu. Uadilifu wa dini hii ni lau anna Fatimata binta Muhammad sarakat ish. Hii ndio dini. Mna dini nyinyi? Dini ni kwa kuwa Fatima binti Muhammad akiiba tankatilia mbali mkono. Ndugu yako kinjua ni jasusi wa Kenya hii, sema fulani ndugu yangu mimi na yeye mama mmoja ni jasusi. Mbona haikunenwa? Ni haya mambo ambayo kufuatwa dini kihawa. Alhaqu, jambo la haki, anna ahla sunna, ni kuwa watu wa sunna, la yatawaqafuna fi takfiri almuayyan, hawasimami kumkufurisha mtu moja kwa moja. Matastufia la yatawaqafuna, hawasimami fi takfiri almuayyan, kumkufurisha mtu, matastufia sharaitu takfir, popote kutakapokamilika masharti ya ukafiri. Yani maana yake ni kwa kuwa watu wa sunna wakipata masharti ya fulani kuwa kafiri, wanatoa hukumu naam, kwa sababu masharti yamekamilika, sababu zimepatikana. Wala yukafirunahu, wala hawakufurishi. Mata wajadu mani'an, popote watakapopata kizuizi, maa mawani'i takfiri, pamoja na kizuizi cha kukufurisha. Ikiwa kumepatikana kizuizi, sijui katika hii nukta tumeielewa. Yani kitu kupatikana sharti, hukumu kutoka. Kitu kikipatikana kizuizi, hukumu kutoweka. Vijana hawa ambao wanasoma halaka yangu hapa, wanaosomesha usulul fiqh, muliambiwa kitu kukamilisha sharti haraka haraka ni kama kutawadha. Kutawadha nkushika tahara, ndivyo sivyo? Kwa hivyo at-taharatu shartun li sihhati salat, utahara ni sharti ya kusihi swala. Sasa inasema hivi usuli, ashartu huwa, sharti ni ipi? Huwa ma yalzamu min ujudihi ujudun wa min adamihi adamu. Sharti ni ile ambayo yalazimu kupatikana sharti, hukumu kupatikana, kukosekana sharti, hukumu kutoweka. Sasa ikipatikana sharti ya tahara, imepatikana hukumu yako, hukumu ya swala kusihi. Ikikosekana tahara, swala yako haifanyeje? Kupatikana mani katika sharia ni vipi? Kupatikana mani kama mwanamke afaa kufunga, afaa kuswali pindi tu awapo tahara. Akiweko katika ada, ishapatikana mani, kizuizi cha yeye kuswali na kizuizi cha yeye kufunga. Umeona masala yako wazi? Ni dhana kuja kusoma, hamutaki kusoma, na hamasa bila usomi si hamasa, ni uhuni na ukora. Sasa na fulani kuwa kafiri ni ipatikane sharti. Sharti ikipatikana hukumu ya ukafiri iko. Ikipatikana kizuizi hukumu haneni? Hamna masala mepesi watu kuamua tu kushika kitabu na mwalimu awe na insafu kutaka kuongoza vijana katika somo, lakini haitaki kusoma. Tumeelewana? Ndiyo mambo yakawa vurugu sampuli. Msimamo wa Ahlus Sunna wal Jamaa umesimama kinamna hiyo. Hawakufurishi kipatikanapo kizuizi pamoja na vizuizi vya kukufurisha kinachozuia mtu kutoa hukumu ya fulani kuwa kafiri. Kumaliza, walidhalika, kwa sababu hiyo, la yajuzu, haifai, itlaqu wasfi ahli limani ala man qala, kutoa maneno vacho venye imani. Angalia insafu ya Qur'an, haifai mwenye imani kutoa maneno haya alosema inna Allaha thalithu thalatha, alosema Mungu ni watatu wa watatu, alosema anna almasiha huwa Allahu, alosema Masihi Isa ni Mungu, alosema huwa ibnullahi, Masihi ni mwana wa Mungu. Mambo mangapi Waislamu? Alosema Mungu ni thalithu thalatha, alosema almasihu huwa Allahu, alosema almasihu huwa ibnullah, Haifai kwa Muislamu kama sisi Waislamu kusema hawa Waislamu. Kwa nini? Kumepatikana masharti, kumepatikana dhawabit ya moja kwa moja kuwafanya watu gani hawa? Kuwafanya makafiri. Maskini ya Mungu, huwasikitikia vijana. Mimi kuwaona hutaka kulia tu, waangalia tu, wajifanya chembelecho wa Tanzania, wajifanya wakubwa wa imani, wajifanya milima na hamna lolote. Wa Tanzania ndio wanaowaambia watu wa Mwanza, japokuwa wao pia walikufurisha, lakini hawajielewi. Kwa nini hapa tunawaita hawa makafiri? Tunawaita makafiri. Huwezi kusema Isa mwana wa Mungu, Isa Mungu. Mwanielewa jamani? Achi useme kisha angalia sasa, nasahihisha, kuweni na inswafu, nlinenalo mliawili kwa pande zote. Mimi husema ni makosa kusema ndugu zetu wa Kristo, ni makosa. Na Waislamu wangapi hata nyinyi wanaharakati wa jihadi, mbona mwasema ndugu zetu wa Kristo na mwataka kushambua makanisa? Nyo. Ndugu zetu, ndugu yako, mimi Kristo si ndugu yangu. Hiyo ndio jihadi. Kwa nini? Mkristo si ndugu zetu kwa sababu wasema Isa ni Mungu. Wakristo si ndugu zetu kwa sababu wasema Isa mwana wa Mungu. Na Mungu kwa hasira zake kuonyesha ulimwengu kwa jamani, nyinyi hao mwawaita ndugu zenu. Mwenyezi Mungu asema waqalu ittakhadha arrahmanu walada laqad ji'tum shay'an idda takadu samawati yatafattarna minhu watanshaqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda. Kwa nini yote hayo? An da'u lirrahmani walada wama yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada. Mbona mwasema wa Kristo ndugu zetu, ndugu zenu na nyinyi mujahidina? Ndio kasema hamujaelewa mpaka leo. Mwataka kuelewa? Kuja hapa mujahidun watawaeleza jihadi iko namna gani. Wacheni ukora. Ni haki kusema Kristo ndugu yako? Na Mungu hasira zake ni Mungu akwambia qul, amwambia Muhammad qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Mungu kakasirika sana na wasema Isa mwana wa Mungu, wasema ndugu yake. Allahu akbar. Baada ya hapo lilieleweka hili kwamba maadamu Mungu amepewa mwana halitakuwa mbali la Mungu kupewa mwanamke. Lilintoa Rabbu samawati wal ard. Waja'alul malaikata alladhina hum ibadur rahmani inatha. Mungu awauliza ashahidu khalqahum, galia watu wamewafanya malaika ambao malaika mvaja wa Mungu wakawafanya mvana wake wa Mungu. Mungu awambia ashahidu khalqahum, watu hawa wamelishuhudia umbo lao kuwa Mungu kawaumba wanawake. Satuktabu shahadatuhum wa yusalun, utaandikwa huu shuhuda wao waliotoa, wataulizwa siku ya Kiyama, kwa sababu Mungu lam yalid. Wa Kristo si ndugu zetu. Kwa hivyo mwenye kusema Isa mwana wa Mungu, Isa Mungu, Mungu kasema moja kwa moja, shuf, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Mtu wa suna yote katika mashrik na magharib lazima hawa watolee hukumu ya ukafiri, kwa kuwa Mungu asema laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Maida aya 73, kaiangalie. Vile vile laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa almasih ibn Maryam, Maida aya 72. Wanavyoni wasemaje? Fakaffarahum subhanahu, Mungu akawakufurisha, kwa maana akawafanya makafiri, bihadhihi almaqalati, kwa maneno haya. Fahal minas samahati wa saati sadri, ni katika kusamehevu na ni katika ukundufu wa kifua, an nudkhilahum fi hadirati din, sisi kama Waislamu tuwatie Wakristo Mayahudi katika boma letu la dini? Abadan, kwa sababu dhawabiti zimepatikana. Wantafaat almawani. Alhadithu alladhi rawahu Muslim asema, walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, la yasma'u bi ahadun, hatonisikia mimi yoyote. Mtume asema yahudiyun, yahudi, wala nasrani wala mnaswara, thumma la yu'minu billadhi ursiltu bi, kisha asiamini nilichotumwa nacho, illa kana min ashabi nar, isipokuwa mtu huwa katika watu wa, kwa sababu wao ni makafiri. Hii ndio bahthi nilotegemea kwenye khutba yetu ya leo ifikie hapa. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimu salihat.
Ondokeni na message ya hadithi ya Mtume iloswihi kwenye riwaya ya Bukhari na Muslim, namba tofauti za hadithi, ya kwamba yoyote mwenye kumwambia mwenzake kafiri, fasiki, mnafiki, akawa hana dhawabiti za kisheria, basi tu hamasa na hawa, ukafiri hurudi kwake. Na mimi hapa bikulli jasarati nasema, sizungumzi kuhusu wanavyuoni wengine, lakini nasema kama mtu alinkufurisha yoyote bila dhawabit, umuman, mimi hususan mwana yoyote alotoka hukumu ya mimi kuwa kafiri ama fasiki, mwanaho akaweko majengo ya Mombasa, akaweko majengo ya Nairobi, akaweko Tanzania kwenye mikoa yote, kama zile meseji tunazozipata za kukufurishwa, waelewe na kanda zitawafikia. Nasema kwenye mimbari hii, maadamu imekosekana dhawabit, imekosekana na shurut, huu kafiri akipenda Mungu umerudi kwapi? Kwao. Kwa mujibu wa haya niliyoeleza, yachieni akilini sana, wala musiyapotoe, wala maamiri wenu musiwaeleze kinyume, kwa sababu kanda ziko. Wala kanda ikitoka usikache kache vipande, ukatukua ya 92 ukasawazisha na haya, ikawa nkaseti hizo kwa hizo hupikwa tu kwa lengo la kuleta fitna katika mujtama. Alomwambia mwenzake nkafiri, kafiri ni yeye. Na twatembea katika mabarabara, katika vijana wa haraka, na hali ya kuwa wengi wao ni makafiri. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwana wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqati wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, hadithi ni Abi Huraira min hadithi Abdullah bin Umar bilafz, ayyuma mri'in, mtu yoyote, qala li akhihi, alosema kumwambia ndugu yake, ya kafirun, ewe kafiri, faqad baa biha ahaduhuma, basi huu kafiri umerudi kwa mmoja wake. Inkana kama qala, ikiwa kama alivyosema sawa, alomwambia kafiri nawe kafiri kweli. Wa illa, kama si sawa, rajaat alaihi, basi ukafiri hurudi kwake. Lengo letu katika dunia sisi twaitaka pepo, na hakuna hata mmoja aikatae pepo. Na pepo ni silatullah, ni bidhaa ya Mungu, na bidhaa hii ya Mungu ni ghali. Bidhaa ya Mungu ni ghali. Na wewe ukiona umestahiki pepo, insha Allah, si kwa kuwa umeingia peponi kwa hamasa zako, wala umeingia peponi kwa jihadi zako, wala umeingia peponi kwa swala zako, wala umeingia peponi kwa hija zako, wala umeingia peponi kwa kuua sana. Si hivyo. Hizi ni wasailu. Umeona? Usitoke ukasema vingine, ufuate ulimi wangu unavyosema. Hizi jihadi, kuua makafiri, kufunga, kuswali, kuhiji, hizi zinaitwa wasail, barabara inshallah, ambazo ni sababu za wewe kuipata pepo. Lakini je, utaipata pepo kwa judgment itolewe na Mungu kuwa ingia peponi kwa sababu ya haya? Abadan. Hakuna atakayeingia peponi kwa amali yake, kila mmoja ataingia peponi kwa rehma za Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Mungu, mmoja akamwambia Mtume, Mtume aliposema hakuna atakayeingia peponi kwa amali yake, kila mmoja ataingia kwa nini? Kwa rehma za Mungu. Mmoja akamwambia hata wewe? Mtume akamwambia hata mimi, isipokuwa Mungu anifinike kwa rehma zake, kwa sababu hatuwezi kuikomboa pepo shekhe. Pepo ina thamani kweli kweli, na ikiwa ilikuwa tumewekewa bei, hakuna ambaye ataweza kuipata pepo.
Lakini kwa huruma zake Mungu katuwekea sababu, pigana jihadi, ufe ukiwa ni mukhlis, inshallah utaipata pepo. Lakini hiyo pepo utaipata si kwa sababu ya kifo chako. Pepo utaipata Mungu amekufunika kwa rehema zake, kwa sababu huwezi kuhimili thamani ya pepo. Ni mambo hayo ya sisi kuyachezea katika dunia. Ikawa kuna vijana za kisampuli sampuli, ukiwaangalia wenyewe sampuli sampuli, achi hii kafir, huyu murtad, huyu nani, huyu nani, makafiri hawa, mafasiki hawa, wanafiki hawa. Mtu huyu ona yeye ni kafiri hajielewi, mfasik hajielewi, ni mubtadi hajielewi. Tupulikeni khutba vizuri, na Ijumaa itakaokuja akipenda Mwenyezi Mungu, kwa kufunga tuko katika mwezi wa Rajab, sasa tuandae na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nitawazungumzia kuwafungia ha masala. Mtu huwa kafiri kaulian kivipi? Mtu huwa kafiri kivitendo kivipi? Kisha mfumo wa wanavyoni, mpaka afikie wapi kimaneno itoke hukumu ya ukafiri ama itoke mtu akuritadi? Hii ni Ijumaa itakaokuja inshallah. Mwanangu, mambo handaki usome. Allahumma aizza alislam wal muslimin wa adhilla ash-shirka wal mushrikin wa ahlik al-kafarata wal mubtadi'in. Allahumma man arada lil-islami su'an fasallit alayhi sayfa intiqamik. Allahumma man arada an yakida lil-islami wal muslimina ya rabbi fakid lahu, wa man arada an yakhdhula al-islami wal muslimina ya rabbi fakhdhulhu, wa man arada lil-islami wal muslimina su'an fasallit alayhi sayfa intiqami. Allahumma ihdina wahdi shababana wa shababa jami' al-muslimin. Allahumma ihdina wahdi shababana wa shababa jami' al-muslimin. Allahumma habbib ilayhim al-imana wa zayyinhum fi qulubihim wa karrih ilayhim al-kufra wal-fusuqa waj'alhum min ar-rashidin ya rabbil alamin. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi muayyadan ma'suman. Allahumma alif bayna qulubina waslih dhata bainina wahdina subul salam wajannibna alfawahisha ma dhahara minha wa ma batan. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Inshallah baada sala una mawili tu ya dakika 3 nitawakumbusha aqimi salah.